Tukitangaza mbashara kutoka jimbo Katoliki la Marsabit. Hii ni Shajara ya Redio Jangwani.
Tuhudumie wananchi, let us have humanity. Hiyo upuzi ya kurokota 50, 100, 1,000 nini, it will not take anywhere. Let's serve our country. Let's ensure our country is safe and secure. Hiyo upuzi ingine ya nini haitakupeleka popote, ni shida tu, utafungwa, utashikwa na EACC, familia yako inakuona ati ulichukua shilingi 2,000. It's embarrassing. It is ugly.
Daraja moja linajengwa zaidi ya miaka
Tano kila wakati, kila wakati, na contractors wanakulia pale. Hiyo si nzuri. Ni vizuri tuzingatie maadili bora ya ujenzi na pia kazi nzuri ifanyike, watu wetu waweze kuepukana na majangwa kama ya mfuriko na mengine mengi.
Tulioipa kipaumbele kwenye Shajara ya Redio Jangwani.
Watu watano waaga dunia kwenye ajali iliyotokea katika eneo la Eveready, kaunti ya Nakuru. Mwanariadha mwenye umri wa miaka 37 apatikana ameuawa mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Na taasisi ya kubuni mtaala nchini KICD yapunguza idadi ya masomo yatakayosomwa chini ya mtaala mpya CBC. Kimataifa, Rwanda yakanusha kuwafadhili waasi wa Burundi waliopo DRC. Na michezoni, michuano ya kuwania kombe la EPL kuendelea wikendi hii. Assalamu alaikum mpenzi msikilizaji, matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya, hujambo na karibu ndani ya Shajara ya Redio Jangwani awamu ya saa 7. Jina langu ni Isaac Waihenya.
106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Kumbuka unaweza ukafuatilia matangazo haya live kupitia wavuti wetu www.radiojangwani.com. Karibu ni kujuze. Watu watano wameaga dunia asubuhi ya leo katika ajali iliyotokea katika eneo la Eveready mjini Nakuru. Ajali hiyo imehusisha matatu yenye viti 14 na trela ya masafa marefu iliyotokea katika mzunguko wa Eveready. Manusura wamekimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru kwa matibabu. Ajali hiyo imetokea mwendo wa saa 1 asubuhi mchana asubuhi ya leo. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Nakuru Magharibi, Francis Wahome, ni kuwa wanachunguza tukio hilo. Hili ni tukio la hivi punde zaidi kutokea na kuongeza idadi ya waathiriwa wa ajali kufikia 4,100 mwaka huu hadi kufikia sasa. Watu kadhaa wanaendeleza kuuguza majeraha hospitalini na manyumbani kufuatia ajali ambazo zina athari mbaya kwa familia.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na mwanariadha mwenye umri wa miaka 37 amepatikana akiwa ameuawa kwenye mtaa wa Kimumu katika viunga vya mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Mwili wa mwanariadha huyo Edward Kiplagat anayefahamika pia kwa jina lingine kama Benjamin umepatikana ndani ya gari ambalo linaaminika kwamba ni la ndugu yake ukiwa na majeraha mabaya ya kisu katika eneo la Texas karibu na shule ya upili ya Kimumu ambapo inadaiwa mwenzake na ndugu zake wanaishi katika mtaa huo. Kulingana na kamanda wa polisi katika eneo la Moiben Steven Okala ni kuwa hakuna aliyekamatwa mpaka kufikia sasa kutokana na mauaji hayo, lakini polisi wanaendeleza uchunguzi. Maiti ya mwanariadha huyo Edward Kiplagat na ambaye anatoka katika kaunti ya Elgeyo Marakwet imehamishwa hadi kwenye makafani ya hospitali kuu mjini Eldoret.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na kinara wa Azimio Raila Odinga ameonya kuhusu kurejea kwa maandamano katika mwaka mpya iwapo serikali itadinda kuondoa sheria tata ya fedha ya mwaka 2023. Akizungumza katika eneo la Bondo, Raila ameitaja sheria hiyo ya fedha kama sababu ya kuzorota kwa gharama ya maisha, hali inayowaathiri Wakenya wengi. Waziri mkuu huyo wa zamani ameshtumu utawala wa Kenya Kwanza kwa kutoa ahadi za uongo kabla ya kampeni za kupunguza gharama ya maisha kwa mara tu baada ya kuingia ofisini. Raila alitishia maandamano ya kila wiki dhidi ya serikali kuanzia Machi 20 mwaka huu ili kushinikiza serikali ya Kenya Kwanza kuanzisha mabadiliko mengi ikiwa ni pamoja na kupunguza gharama ya maisha. Maandamano hayo Yalisitishwa baada ya Rais William Ruto mnamo Julai 25 kusema yuko tayari kushiriki mazungumzo kuhusu masuala na ambayo kinara huyo wa upinzani alitaka yatatuliwe.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na taasisi ya kubuni mtaala nchini KICD imepunguza idadi ya masomo yatakayosomwa chini ya mtaala mpya CBC kulingana na mapendekezo ya kamati iliyobuniwa na rais kuchunguza kuhusu marekebisho ya elimu PWPER. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa elimu ya msingi Belio Kipsang, ni kuwa uamuzi huo uliafikiwa baada ya mazungumzo kati ya kamati hiyo na wadau katika idara ya elimu. Kamati hiyo ilipendekeza kwamba masomo ya awali ya PP1 na PP2 yasizidi masomo 5, yale ya gredi ya kwanza hadi ya tatu yasizidi 7, na masomo ya shule ya msingi kuanzia gredi ya 4 hadi ya 6 yasizidi 8. Yale ya junior secondary ambapo ni kuanzia gredi ya 7 hadi ya 9 yasizidi masomo 9, huku yale ya sekondari gredi ya 10 hadi 12 yasizidi masomo 7. Aidha, katika mabadiliko hayo idadi ya masomo kwa wiki imepunguzwa kutoka 40 hadi 35.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na Wizara ya Fedha nchini imesema kuwa uchumi wa humu nchini unatarajiwa kukua kwa asilimia 5.5 mwaka ujao wa 2024. Katika taarifa yake ya sera ya bajeti ya mwaka 2024, Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u amesema kwamba ukuaji wa uchumi utaungwa mkono na ukuaji endelevu wa sekta za huduma, kufufuka kwa sekta ya kilimo na utekelezwaji wa hatua za kukuza shughuli za kiuchumi katika sekta za kipaumbele zilizotajwa na serikali. Taarifa hiyo imesema uchumi unatarajiwa kuendelea kukua kwa nguvu na kuongezeka kwa asilimia 5.5 mwaka 2024 na asilimia 5.4 mwaka wa 2025.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na serikali imepiga marufuku disco na densi za kusherehekea mwaka mpya katika kaunti ya Busia. Densi hizo huandaliwa katika sehemu mbalimbali ikiwemo kwenye masoko. Kamishina wa kaunti ya Busia Kipchumba Ruto ametangaza marufuku hiyo akilaumu densi hizo pamoja na zile za matanga kwa kuchangia mimba miongoni mwa wanafunzi pamoja na utovu wa usalama mitaani. Kamishina Ruto amewataka machifu na manaibu wao pamoja na maafisa wa polisi kushirikiana katika kuhakikisha kwamba watakaokaidi amri hiyo wanachukuliwa hatua za kisheria.
Wa New Year, tafadhali disco tutaban, na tumeelewana na county government, hakuna disco katika soko zetu, kwa sababu ina attract watoto wanafanya maovu kule, wakiingia form 1 wako na mimba. So tumesema hakuna disco, ile live bands pamoja na disco matanga. Na chiefs, mtembee kama siafu. Ukiona watu ambao wanafanya hivyo, uliza polisi wa support nyinyi, pambana na hawa na muume watu kama siafu wale wanaleta live band, disco matanga, tupambane. Haone nyinyi ni jeshi letu. Natakia nyinyi happy new year and prosperous new year 2024.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na maafisa wa upelelezi wa jinai DCI jijini Nairobi wamekamata washukiwa wawili na ambao walipatikana wakigushi vitabu vya shule. Kwenye taarifa kupitia mtandao wa X maarufu Twitter, maafisa hao kutoka makao makuu ya DCI na wenzao wa Central Nairobi wameelezea kwamba walikamata Christopher Mutini Musyoka na Eugene Sunda katika jengo la Soko Plus kwenye barabara ya Ronald Ngala wakiendelea kuchapisha vitabu bandia. Baada ya uchunguzi, waliweza kufikia mmiliki wa duka hilo na mashine ya kuchapisha vitabu na ambaye ni Jeremia Esikumo Opati. Opati alijitetea akisema kwamba walipatiwa hiyo kazi na jamaa mmoja kwa jina Muyela Aluta Samuela na ambaye pia alitafutwa na kukamatwa. Ilibainika kwamba Muyela naye anamiliki duka la kuchapisha vitabu katika jumba la Rahu kwenye barabara ya Mfangano. Katika duka hilo maafisa walipata mashine ya uchapishaji na nakala 4 za kitabu kilichokuwa kikichapishwa katika duka la kwanza. Mshukiwa huyo kwa jina Muyela alielekeza polisi kwa duka lake jingine katika jumba la Manshanrama kwenye barabara hiyo ya Mfangano ambapo nakala 1000 za kitabu hicho zilipatikana. Washukiwa hao kwa sasa wanazuiliwa wakisubiri kufikishwa mahakamani.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na Wakenya wanaotarajia kuadhimisha mwisho wa mwaka kwa kutumia fataki maarufu kama fireworks wameshauriwa kupata vibali kutoka kwa mkaguzi wa vilipuzi katika idara ya madini ya serikali. Katika taarifa kwenye mtandao wa X maarufu kama Twitter, idara ya madini imesisitiza umuhimu wa kuweka kanuni na hatua kali za kudhibiti uzuiaji na uhifadhi wa utumiaji wa fataki. Idara hiyo pia imeongeza kuwa ni muhimu kwa Wakenya kuzingatia miongozo inayoainishwa katika sheria ya vilipuzi ili kuhakikisha usalama wa maisha na mali. Zaidi ya hayo, idara ya madini imebainisha kuwa licha ya kupata leseni za fataki, Wakenya lazima wahakikishe kuwa maafisa kutoka idara hiyo wapo katika maeneo ya sherehe.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Ni taarifa unaozidi kuisikiliza kutoka Redio Jangwani, kituo bora kaskazini mwa nchi, kinachokutangazia kwa masafa ya 106.3 FM kutoka hapa mjini Marsabit. Basi kusikiliza taarifa zetu moja kwa moja, tembelea wavuti wetu www.radiojangwani.com au kwenye mitandao ya kijamii kwenye Facebook @RadioJangwani 106.3 FM, kwenye Twitter ni @Jangwani106 na kwenye YouTube ni Radio Jangwani. Na punga unyunyu nikirejea habari za kimataifa na vile vile za spoti.
Je, wajua kuwa vipepeo hutumia miguu yao kuonja?
Karibu tena. Nje ya mipaka ya Kenya ni kwamba Rwanda imekanusha matamshi ya rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye yaliyodai kuwa serikali mjini Kigali inawafadhili waasi wanaoendeleza hujuma dhidi ya serikali ya Burundi. Waasi hao wa Red Tabara wanaendesha hujuma dhidi ya Burundi kutokea ardhi ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa iliyotolewa hiyo jana na serikali ya Rwanda imesema matamshi ya Rais Ndayishimiye si ya kweli na kwamba nchi hiyo haina mahusiano na kundi lolote la wabeba silaha linaloandamana ama linaloiandama Burundi. Siku ya Ijumaa, Rais Ndayishimiye alituhumu Rwanda kuwasaidia kwa hali na mali waasi wa Red Tabara, tuhuma zinazozidisha uhasama kati ya mataifa hayo jirani na wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Serikali mjini Kigali imekumbusha kuwa hivi karibuni iliwakabidhi kwa Rwanda wanamgambo walioingia Rwanda, hii ikiwa ni kudhihirisha azma ya ushirikiano na jirani yake, huku ikiwataka viongozi wa Bujumbura kuwasilisha malalamiko yao kwa njia ya diplomasia ili yapatiwe suluhu la kirafiki. Hata hivyo, Rais Ndayishimiye alielezea masikitiko yake kwamba juhudi zote za majadiliano na Rwanda juu ya swala hilo hayajazaa matunda.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na hatimaye michezoni ni kwamba michuano ya kuwania kombe la ligi kuu nchini Uingereza imeendelea wikendi hii huku mechi sita zikigaragazwa hiyo jana. Luton ilipata kichapo cha jumla ya magoli 3-2 dhidi ya Chelsea nyumbani kwao, huku Aston Villa wakiwa nyumbani wakiilaza timu ya Burnley kwa jumla ya magoli 3-2. Crystal Palace nyumbani kwao pia ilipata ushindi wa jumla ya magoli 3-1 dhidi ya Brentford, huku Manchester City ikiilaza timu ya Sheffield United jumla ya magoli 2-0, mechi iliyogaragaziwa ugani Etihad. Katika mechi nyingine, Wolves iliendeleza msururu wake mzuri wa kushinda mechi za nyumbani ilipoilaza klabu ya Everton jumla ya magoli 3-0, mechi iliyogaragaziwa katika uga wa Molineux Stadium. Klabu ya Nottingham Forest nayo ilizidisha masaibu ya meneja Erik ten Hag wa Manchester United ilipoilaza Manchester kwa jumla ya magoli 2-1, mechi iliyopigwa katika uga wa City Ground jiji la Nottingham. Hii leo mechi mbili zinaratibiwa kugaragazwa ambapo itimiapo mida ya saa 11 za jioni katika uga wa Craven Cottage, klabu ya Fulham itakuwa inaialika klabu ya Arsenal. Mechi nyingine itakayopigwa hii leo, Tottenham Hotspur atakuwa mwenyeji wa Bournemouth, mechi itakayogaragaziwa katika uga wa Tottenham Hotspur Stadium jijini London.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Msikilizaji, kufikia hapo la ziada sina ila kuweza kuhitimisha shajara ya redio Jangwani awamu ya saa 7. Tayari dakika 17 Zimeweza kuchanika. Hiyo ni baada ya saa 7 masani ya Afrika ya Mashariki, siku ya mwisho tarehe 31 mwezi Disemba mwaka wa 2023. Imeweza kuwa ni fahari yangu kuweza kujumuika pamoja nawe kwenye Shajara ya Redio Jangwani sawa na vipindi vyetu, na hivyo kwa niaba ya Shajara ya Redio Jangwani, mhariri pamoja na naibu wahariri pamoja na wasomaji wa habari, nikutakie mwaka mpya wa 2024 uliojawa baraka zake Mwenyezi Mungu. Tubanane mwaka ujao akijalia Jala Jalali. Jina langu ni Isaac Waihenya, nikutakie mchana mtulivu uliosheheni baraka zake Maulana.
Na hiyo imekuwa Shajara ya Redio Jangwani, baragumu ya faraja.
Tunaipiga shajara ya mwisho mwaka wa 2023. Aise bana, inanoga tu namna kama hiyo. Shajara hii ya mwisho mwaka huu, hivyo hakuna vingine. Iko sawa. It's 2023, tunaiaga namna kama hiyo. Hivyo tunaiacha 2023. Bana, mengi kibao yamejiri, mengi kibao yamefanyika 2023, mambo mengi tu. Najua wengi wenyu mmelalamika kuhusiana na ushuru, sema hey, manze imetufinya. Ndivyo hivyo, hata mwaka ujao huenda ikawa tu hivyo hivyo hivyo. Kaza buti kidogo, tunatumai kwamba hali ya uchumi itaimarika ili kidogo pia pengine serikali iweze kulegeza legeza baadhi ya mambo hususan ya ushuru ili iweze kuwa bomba. Naelewa unachokipitia, naelewa uchungu unaohisi, ndivyo hivyo huko kila mahali. Mimi pia kwangu hali sawia na hiyo, lakini siku zote inabidi tu tunakaza buti kwa kuwa hamna vingine, au sio? Nikushukuru pia aisee, umeweza kuwa mwaminifu sana wewe mpenzi wa Isaac Waihenya, wewe na ambao unafuatilia Isaac Waihenya, I'm so happy for you. You know what? 2023 tumepelekana pamoja, tulianzana pamoja, ndipo hapo tumekuwa pamoja aisee, pale kwenye Twitter, pale kwenye Facebook, pale kwenye Instagram, pale kwenye YouTube. You know what? Zote tu ni Isaac Waihenya and I love you so much. Umeweza kuwa mwaminifu pale, umeweza kufanya ndivyo. 2023 have been a great year, maybe in one way or the other, maybe sikukufurahisha. Kuna mahali ulihisi hiki kijamaa, he could have done better. It's true, I believe that. I believe that. Kila mtu ana potential zaidi. Maybe there is something I could have done better than what I did. Yes, you can kindly let me know in the comment section. Itakuwa poa so that hey, manze, next year niweze kuimprove. Siko sawa hivyo? You can kindly let me know in the comment section ili next year I promise you I will definitely improve on that. Iko sawa? Yes, mi huwa nasikiza criticism. Ah, siogopi. Kwamba Waihenya hapa ni wote. I listen to you and you know what? I'll work on it. Kwa nini? Juu nakupenda wewe kama shabiki wangu na yeye wewe kama shabiki yangu, napenda sana, napenda sana basi feedback kutoka kwako, iwe nzuri, iwe positive, iwe negative. Ile positive inanitia moyo, ile negative pia inanitia moyo kwamba kuna mahali pia pana ulegevu naweza nikakaza kamba. Iko sawa? Na napenda sana, mimi naipenda sana vile moja kwa moja hivyo. Thank you so much, iweke pale. Alafu kisha bana, tubanane next year pale pale kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, Isaac Waihenya YouTube, Isaac Waihenya TV iko pale moja kwa moja. Kwenye Facebook Isaac Waihenya, alafu kisha basi kwenye Twitter Isaac Waihenya, kwenye TikTok Isaac Waihenya, kwenye Instagram Isaac Waihenya. Iko hivi. Next year mambo yatakuwa bomba zaidi. Tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atafanya. Unachohitajika kukifanya ni kwamba jiratibishe. Huenda ikawa mipango uliyokuwa nayo 2023 haijaenda tu kama ulivyokuwa umepanga au kama ulivyokuwa umeratibia. Ni kawaida huwa mambo kama yale hayakosi. Siku zingine sasa maisha ni kuanguka na kuinuka tu. Unaanguka na unaibuka tu. Alafu ndipo hapo unazama na unaibuka, unazama na unaibuka, na inakuwa ndio bomba. Ndio maisha siku zote. Hivyo huenda ikawa mwaka 2023 ulikuwa mtu ambaye nusura uweze kupoteza matumaini, yani karibu give up tu, useme kwamba sawa, haidhuru, enough is enough. Hapana. Ndipo hapo. Kwa nini? Kwa kuwa never give up. There is one thing we are saying kwamba giving up it's not an option in 2024. Yes, this is one thing I want us to go with in 2024. Giving up should not be an option for us in 2024. So as we enter 2024, there is one thing we should be doing. Ku give up. That should be an X. It shouldn't be an option. Yani when you have your options here, imagine my friend, you have A, B, C, D, option A up to Z. Why are you putting option giving up as another option? Have you exhausted all of them, the 26?
I believe no. You've not exhausted the 26. So why don't you try all of them? Option A to Z. Before now you come to an option giving up. I believe before hata ufike F, solution itakuwa imepatikana. Iko sawa. So no, never give up. Hapo tunasema no giving up in 2024. You know what? Kama tulikukera kwa kutia bidii 2023, my good friends, tunatia bidii zaidi because bana, tuna ndoto. Tuna malengo. That's another thing. Second, manze si ndio tunategemewa. Ni sisi. Sisi ndio tunategemewa. Hivyo we are not giving up. So I'm telling you for free, if you're expecting us to give up, this is what I'm telling you, my friend. Don't give up. Hebu jua ni wewe. Wewe ndio unategemewa, wewe ndio uko, hivyo ndivyo kuko. And you can't change it. So bana, giving up will never ever be an option. So just work hard, tia bidii, ikikataa hii ndio hivyo. Failure, it's part of, yes, it's part of life. Kwamba manze, aka ka plan manze nilikajaribu last year akakuingiana. Sasa what are you worrying about? Ati kako kuingiana kwani hapana, just try and try again. Try and keep trying and keep trying. Tunasema bisha, utafunguliwa. Manze akufunguliagwi kama hujabisha. Hatutajuaje huko? How will we know that you are even there ili tukufungulie? So you have to knock. Jirani, ni mimi, alafu tukwambie karibu sana, au sio? The same same. Bisha kwake Mwenyezi Mungu, alafu kisha ndipo hapo. Bisha milango hiyo na ambayo unaona kama ni ngumu ifunguliwe, alafu kisha ndipo hapo itafunguka. I'm telling you, the only thing that you don't have to do is to give up. Wewe bisha, kama barua umezipeleka 2023, oh, nimejaribu kuapply job hapa kule hapa kule haijaingia. You don't have to worry. Endeleza. You never know. You never know. Kipindi una give up, sasa hapo ndipo unafanya makosa. Barua hiyo pengine ingemwangukia mtu na ambaye kiduchu, lakini kama hutapeleka itakuwa kwaje? Asiyekuwepo wanasema na lake halipo. Sasa inakwenda vile, au sio? 2023 tunaimaliza vile, ina kumbukumbu nyingi, ina mambo yake yaliyojiri na tunashukuru kwa yote mambo yaliyojiri pale, mengine yalikukera, mengine yalikufurahisha. It's normal, it's life. Kindly kubali vile, ndipo hapo. Pole sana kama ulimpoteza mpendwa wako 2023, pole tena sana, I'm so sorry for that. Yeah. Lakini pia kama ulipoteza pia kazi yako 2023, I'm so sorry, pole tena sana, but as I said, sio mwisho wa maisha, ndio mwanzo tu. Ndio ukoko unaanika maua, ndio tunaanza. Kubali kwamba ndipo hapo yalishajiri, sasa anza upya. Sema tunaanza tena, au sio? Unaanza upya, inakuwa bomba. Wakati unahisi kana kwamba ndio unafika mwisho, hapo ndio mwanzo sasa. Mwenyezi Mungu anaanza kujidhihirisha. Hapo ndio sasa na yeye sasa ndio anaanza kukuonyesha, oh my daughter, my son, ulikuwa ume give up na ni mapema sana, haifai, au sio?